Waziri, nisipoteze wakati, ratiba yetu baada ya kumaliza mimi kuongea, utatufungulia mkutano wetu na kutupa pia mwongozo wa mkutano wetu, na baada ya hapo tutawasikiliza wafanyakazi, na baadaye zile hoja ambazo zilikuwa zimetolewa kama zitaweza kujibika hapa tutazijibu, na zile hoja au maoni na ushauri ambao ulikuwa umetolewa kama unaweza kupokelewa na moja kwa moja ukafanyiwa kazi hapa, tutaufanyia kazi kama kawaida yako, na kuomba tufungulie mkutano wetu kwa kutupa nasaha zako kwanza, na baadaye tuanze kuwasikiliza wafanyakazi. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Kama mnavyofahamu, niliwahi kufanya ziara fupi tu kwenye ZBC TV na radio, lakini pia kwenye eneo letu la king'amuzi cha ZMUX, na tumeweza kuona mambo mengi, na kimsingi hivi juzi pia nilitangaza kwamba kutakuwa na kamati, na hilo nataka pia niwaambie kwamba kamati imeshaanza kazi rasmi. Lakini pia ningependa kukusikilizeni na nyie zaidi. Eneo la habari linahitaji zaidi ubunifu, pamoja na majukumu ambayo tutakuwa tumepangiwa, lakini unapokuwa mbunifu zaidi, basi ile sekta ya habari inakuwa inaimarika. Nafahamu kwamba nina jukumu kubwa la kuhudhuria hata katika vyombo binafsi vya habari kwa lengo na nia na madhumuni ya kushirikiana navo ili kuweza kuboresha sekta ya habari. Ndugu mkurugenzi, nilikuja wiki iliyopita nikakuta watu si wafanyakazi wa ZBC and they were here from morning mpaka saa 9 sijui saa ngapi. Ukiuliza huyu anafanya kazi wapi, unaambiwa yuko wizara hii, huyu yuko huku, wanakuja hapa kama kwenye genge. Nasema public, sitaki tena kuona hicho kitendo. Kila mtu akae kwenye sehemu yake aliyopangiwa. This is not a gang. Hichi ni kituo cha serikali. Hili sio soko, hili sio genge, hii sio baraza ya watu kuja kupika umbea na fitna. Hii ni sehemu ya watu wenye heshima zao, watu wazima, wastaarabu, mumesoma, mumeajiriwa kwa vigezo vyenu. Kwa hivyo sito entertain tena kuja hapa au kuwatuma watu wangu wakakuta watu ambao hawahusiki na hapa, hawana sababu ya kuwa hapa, wanakuja. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wapo baadhi ya wafanyakazi wanakwenda kwenye maeneo ambayo sio ZBC, wakati wao ni waajiriwa wa ZBC, huku wanaacha kazi wao wanakwenda kule, hakuna tija inayopatikana. Kwa hivyo nisisitize sana, narudia tena, kwa nidhamu kubwa, kwa heshima kubwa, tusifanye vitu ambavyo viko informal. Na Mheshimiwa Rais amesema kwamba tuache kufanya kazi kwa mazoea. Mambo ya kufika ZBC unakuta watu wanapiga story wakati kuna vipindi vingi vinataka kurushwa, kuna vipindi bora tunataka kuviona hatuvioni. Hilo jambo sitofurahia na nasema sitoli entertain. Na kwa gharama yoyote, kwa mujibu wa kanuni na taratibu zilizowekwa, tutamchukulia hatua mfanyakazi yoyote atakayeleta uzembe katika kituo chetu. Kwa hivyo nimeona nilisisitize kwa sababu mimi ndo msimamizi mkuu.
Ningeomba ukiondoka ziara hii ufanye ziara kila section. Ukianza mfano maproducer uweke ziara yake kuja kuzungumza nao, news, mafundi, kamera na wafanyakazi wote jumla waliokuwemo humu. Hapo kila mtu atapata nafasi kubwa ya kuweza kuzungumza na kuweza kusema yale ambayo yapo. Ningeomba kusisitiza sana suala zima la maslahi ya wafanyakazi wa ZBC. Hili ningeomba tena kwa waziri, Mheshimiwa Waziri, na ninadhani kwa kasi hii basi nadhani na sisi tutaweza kufarajika na hili pale muda utakapofikia. Maslahi ya wafanyakazi hasa katika skimu zetu ni muda mrefu sana. Inawezekana ile skimu ya wakati ule kwa sasa ikawa tena haiwezi kwenda na wakati, kwa sababu muda ni mwingi sana. Tumeomba, na kutokana na kuwa lile halikuwezekana, Mheshimiwa Rais wa awamu ya 7 akatutilia mazingira magumu ili kidogo kuweza kutupa moyo ili kuweza kufanya kazi zetu kiufasaha. Tunafanya kazi kizalendo na tutaendelea kufanya kazi hivyo. Kwa muda unapotakiwa basi tutaendelea kufanya kazi hivyo, lakini swala hili na kuomba ulizingatie. Sisi tuko ZBC TV hapa mjini, lakini mashamba hakuna wafanyakazi wetu kwa ufupi. Tunaonaje Mheshimiwa Waziri, Tukalifikiria hili kama kila sehemu, ikiwa kaskazini Unguja, kusini Unguja na sehemu nyingine Pemba na kwengine, kukakuweko japo vituo vidogo vidogo ili kuwahi kufanya kazi zetu kiufanisi. Saa nyingine inaweza zikaja gari nini kazi shamba, lakini usafiri sisi tukawa hatuna, na usafiri ni jambo moja kubwa ambalo linatusumbua ZBC TV na radio.
Mimi mheshimiwa, naomba niseme kuhusiana na upande wa redio. La kwanza kabisa nitazungumzia studio. Studio yetu ya kurushia matangazo kusema ukweli haiko vizuri kabisa, isipokuwa tu tunafanya kazi kwa mazoea, kwa sababu studio tuliambiwa Rais wa awamu ya saba Dr. Shein alitenga fungu na baadaye studio ile ikafanywa matengenezo, lakini kwa mtazamo wa karibu kabisa yale matengenezo ambayo yamekuwa yamefanywa, kiufupi mengine ni maharibiko, kwa sababu studio baada ya kufanyiwa tu decoration ya kuwekwa sponge zile zenye rangi, lakini hasa vile vitendea kazi vya ufanisi wa kazi, ukasema unarusha matangazo hasa hayapo. Na kama unatusikia pengine hata mtangazaji kwa transmission anataka kujisaidia pengine kikohozi, chafya, inabidi utumie tu hivyo hivyo, aidha umie, maana ubane chafya wewe mwenyewe umie, au inabidi ikutoke, lakini iko hewani. Radio ilikuwa ina mafundi wake ambao wa radio, na kuna wengine unasema huyu fundi huyu kwenye kazi hii pengine anaweza akanifaa na bila kutokezea tatizo lolote, itakapotokezea pengine ni masuala tu ya mitambo. Lakini kwa mtazamo wa mafundi wale wale walikuwa wanaondoshwa kule, kwa sababu ni ZBC ni mchanganyiko wa radio na TV. Fundi huyu anaondoka analetwa huku, tambua anaenda kuongeza ufanisi. Hatima yake kumbe akifika hapa TV imekuwa ndio njia ya mafundi wale kuwatoa. Kwa hiyo kumekuwa kuna upungufu mkubwa wa mafundi. Kwa hiyo tunaenda kwenye function tuseme za nje kwenye OB. Kwa hiyo unazunguruka na fundi mmoja huyo Lazaro na Lazaro, Lazaro huyo Lazaro tu. Mpaka manake wewe unafika stage uliokuwa wewe mtangazaji, inabidi na wewe ujifundishe ule ufundi kwa kumsaidia. Akimchukua fundi mwingine anaingia transmission usiku, na wewe ukirudi transmission pale yule anasinzia. Lakini jengine la msingi zaidi, ili matangazo yetu yaende kwa ufanisi zaidi, tungetafutiwa zile gari za OB, kwa sababu matangazo yetu ndio yatakapokwenda kwa ufanisi. Hata kuna mambo mengine yale ya interfere kwenye zile sehemu ambazo tunafanyia yale matangazo zinaweza zikaepukika.
Nimesimama hapa kwa ajili ya Spice FM Radio, japo kwa ipo katika shirika la utangazaji ZBC, lakini ni redio ambayo kwa sasa hivi hapa Zanzibar ni redio kubwa sana. Na ukitaka kujua redio kubwa, ground yake ambayo tumeiona pale ndani ya uwanja wa Amani kuhusu ya Amle Amle Cup. Habari zote sasa hivi zipo kwa vijana na ile redio kwa ajili ya entertainment. Lakini kilio chetu mama, tofauti na redio nyingine zote, tunaona aibu hata kujipiga selfie, kuonyesha nje vitendea kazi. Lazima tuende na wakati wa vijana. Tunataka mashine za DJ, tunataka tufanye vipindi vya live TV vionekane kama tunavyoona Wasafi. Sasa mama, nadhani ushafika na ushapaona. Kwa hiyo kilio chetu bado kipo pale pale, lakini la mwisho kabisa basi tufikiriwe ili tuweze kufanya kazi vizuri upande wa budget. Redio ile toka ilivyokuja mpaka hivi sasa mama, hatujakuwa na bajeti hata siku moja. Tunatoka kama kipindi cha corona, mimi nilikuwa natoka naenda zangu Makunduchi, naenda Matemwe kuzungumza na watu mbalimbali kwa kupanda daladala za watu, vipindi vya corona vile. Sasa kikubwa alichokuwa wamezungumza ufanisi, ubunifu, lakini haya yote lazima tuwezeshwe. Bila kuwezeshwa hatuwezi kuona ule ubunifu wenyewe. Kwa hiyo mimi kikubwa nimelilia katika upande wa Spice FM, lakini kikubwa zaidi kwamba nidhamu pamoja na budget Spice FM ifikiriwe.
Mimi Mheshimiwa Waziri, kuna mambo kadhaa naomba nizungumze, hasa suala la usafiri kwa upande wa redio. Tuna mjumuisho wa shirika radio na television, lakini kwa upande wa usafiri radio imekuwa tatizo kwa sababu gari zote ziko TV, huku ni makao makuu kama tunavyojua, lakini kule emergency zinapotokezea tunakuwa tuna tabu sana ya kupata usafiri. Kwa hiyo hilo ni tatizo. Pia hapo hapo kwenye gari, gari kiukweli mtihani mbovu. Wakati mwingine dereva anakupakia anakuambia nikwambie kiukweli Sada Mwaju, gari haina breki. Kwa hiyo tunakwenda, tunatoka asubuhi, anakuja kukufuata wewe, anakuambia Damwaju, sasa namuuliza likitokezea inakuwaje? Anaambia Damwaju, twende tu. Tunaomba Mungu, Mungu anajalia, tunafika, tunafanya kazi alhamdulillah. Halafu kwa kule redio, Mheshimiwa Waziri ulifanya ziara ya redio, sijui kwa upande wa kitengo cha mawio kama uliwahi kufika kukiangalia ulivyopita pale au hukufika, lakini naomba nikizungumzie hichi kitengo. Hichi kitengo mimi binafsi ndo nilipoanzia, lakini kiufupi wanafanya kazi wale watoto katika mazingira magumu, mazingira ambayo kiasi ya kwamba mpaka Bosi Chande alivyoingia aliongeza fedha kutoka shilingi 5,000 mpaka 10,000, lakini pesa hizo unfortunately hazifahamiki wanalipwa kivipi. Manake wakiziweka hizo pesa wanazopokea mwisho wa mwezi kwa ile 5,000, basi anakuambia haingii. Akiingiza kwa 10,000 haingii. Hapo hapo kuna utafutaji wa story. Story hizo zinatakiwa za matukio. Kweli kile kipindi ni entertainment, matukio ndo of course manake ndo kinavyokuwa kiko kizuri. Lakini wakati mwingine kuna matukio ambayo yanatokezea, wanaenda mahakamani. Story hizi wanaambiwa manake hii hulipwi 10,000 utalipwa 5,000. Lakini ukiulizia unaambiwa hii story manake imetoka, ina maana analipwa 10,000. Sasa hizi tano tano kwa zile story zile zinakuwa zinakwenda wapi? Lakini wale manake sasa hivi wana fight tena kwa miguu, hawana usafiri na hawajaajiriwa na mikataba. Kwa maana hiyo, yeye anapohangaika kuitafuta story, ikiwa Chwaka, ikiwa Marumbi, ikiwa Uroa, kwa usafiri na pesa yake mwenyewe mfukoni, akirudi pale mwisho wa mwezi pesa yake haitambui. Kiufupi, naomba mheshimiwa, hichi kitengo kiangalie vizuri sana. Kuna baadhi, sio wote, lakini kuna baadhi ya viongozi wamefanya pale kama ni shamba la bibi. Zile pesa wale watoto wanafanya kazi, lakini mwisho wa mwezi wao hawazipati kama inavyotakiwa. Naomba kitengo hichi ukishughulikie vizuri sana, kwa sababu wale watoto wanahangaika na wanasikitika, na siwezi kujua kwamba kwenye kikao kama hichi wao kwa kuwa na mikataba kama hawaruhusiki kuingia ama vipi, lakini nazungumza kwa sababu inaniuma. Ukiingia pale wale watoto wanasikitika sana na hawana pa kusema, wanakwenda wanafanya kazi lakini pa kusema hawana.
Kwa upande wa redio watu wamezungumza sana kuhusiana na studio, sijui marekebisho na nini, lakini kuna mengi ambayo kidogo yana mtihani. Ukiangalia na upande wa studio ndani zimetengenezwa sawa, kama kuweka soundproof kwamba vitu vya nje, sauti za nje zisiingie ndani zile noise, lakini inafikia hatua kama gari zinapiga honi nje, hata kama nje kuna azana inaaziniwa, wewe uko katika vipindi unatangaza, basi azana unaisikia moja kwa moja mle ndani, unaisikia inaingia, na kitu ambacho katika studio sidhani kwamba kinapendeza, kwa sababu kama kitu kimetiwa soundproof, ina maana kwamba vitu vya nje visiingie ndani kwa ajili ya usumbufu. Kuna baadhi ya watu wanafanya kazi kwa chuki zao binafsi, yani za nje, wanaziingiza ndani ya kazi. Yani imekuwa watu wa radio na hapa TV imekuwa kama watu wanabaguana kwamba mtu wa radio radio, wa TV TV. Yani kuna kitu hicho ndio kinafanyika sana, na ndio maana hata wengine hapo wakizungumza wanazungumzia sana ZBC TV, ZBC TV, radio haitajwi, sababu inaonekana ni watu ambao wako nje ya hapa. Kumbe hili ni shirika, na maana shirika tumeambiwa kwamba wafanyakazi pia wazunguke, kwamba mtu akiwa anafanya kazi moja mbili ndio inavyotakiwa, sio mtu akamate kazi moja iwe ndo moja tu kang'ang'ania hapo hapo. Mheshimiwa Waziri, utoe na saa zako kwa watu ambao tuko nao ili wajue kwamba hapa tunatakiwa tuwe vipi na hapa tulipo tupo wapi. Hapa kama mtu ana chuki na mtu binafsi, basi chuki yake binafsi aiweke nyumbani. Akiingia tu katika ile geti ajue hapa anakuja katika kazi ya watu. Akitoka avae joho lake la chuki aende nalo nje. Akiingia joho aliweke kwenye mti pale. Unaona? Mtu wa ZBC TV, mtu wa ZBC Radio, awe iko Bungi, awe iko Dole, awe iko Masingini, watu wote ni kitu hichi kimoja.
Mheshimiwa Waziri, nina mengi lakini nitazungumza machache yananiuma ndani ya nafsi yangu kwa vitendo ambavyo nimefanyiwa. Mheshimiwa Waziri, nimefika kuandikiwa barua kusimamishwa kazi, naambiwa mimi usalama taifa, naambiwa mimi CCM, nimezuliwa mambo makubwa makubwa. Uko redio sitakiwa hata kuonekana.
Uko redio sitakiwi hata kuonekana, sababu wanazijua wao wenyewe. Kitu gani ambacho wananifanya mimi wanichukie wanakijua wenyewe. Lakini Mheshimiwa Waziri, niliposimamishwa kazi nimerejeshwa kazi. Kazi ilipita kweli kweli, nikarejeshwa kazi. Na nadhani msiojua mimi leo ndo nasema ukweli. Imepita kazi nikarejeshwa kazi. Na nina barua zangu na Mheshimiwa Waziri, nilikuwa nataka nije ofisini haswa tuonane mimi na wewe nikuoneshe. Mheshimiwa Waziri, mimi nimefanya kazi Spice FM Radio, nimejitolea. Wengi wana miaka yao, mimi nitazungumza miaka yangu ni 8. Na miaka 3 nimelala usiku pale Spice. Spice ilikuwa ina changamoto zake. Pale sitakiwi kuonekana hata. Nimetolewa mpaka kwenye shifti za Spice. Pia Mheshimiwa Waziri, kilio changu nataka nirejeshwe kwenye vipindi vyangu, niendelee kufanya kazi. Mimi ni mzalendo. Hata mkinichukia kama mimi CCM niachieni. Mimi ni mzalendo Mheshimiwa Waziri, inaniuma, inaniuma ndani ya nafsi. Mimi nguvu zangu nilojitolea, mengi niachieni, mengi nimefanyiwa, hamjui. Nyinyi hamjui, kuna watu wanatiwa sumu tu wanapewa maneno kuhusu mwana hawa. Inaniuma Mheshimiwa Waziri, nataka nirudi nikafanye kazi zangu Spice, nirudi. Na hiyo Spice watu wanaitumia kwa maslahi yao binafsi. Katika hiyo tume itakayokuja basi ichunguze. Imekuwa ni kituo cha watu ambao wanaitumia wao kwa maslahi yao binafsi. Sina la ziada.
Katika kituo chetu tuna sosi mbili za umeme. Sosi ya kwanza ya ZECO na sosi ya pili ya generator. Generator yetu ni ya siku nyingi sana, iliyo kutumika Mnazi Mmoja, nasikia kitu kama hicho kwa fikra za watu wengine. Baadaye ikaitwa ZBC. Na katika kituo kama hichi huwa na generator moja kama tuna riski. Kwa hiyo waziri, tunataka kutuongezee generator nyingine. Kwa na generator mbili katika kituo kama hichi ambacho kituo kinakwenda 24 hours non stop. Ya pili, mradi huu wa mpya ulivyoingia huu wa studio umekuja na UPS moja. UPS moja hiyo ndio inafanya kazi ya backup ya vifaa vyote vilivyoko studio. Lakini kwa muundo wa kituo kama hichi UPS moja haitoshi. Si haitoshi kwa utendaji, sababu KV yake ni kubwa, ni 10, inaweza ikachukua load yake, isipokuwa kile ni kifaa cha kazi. Iki collapse hatuna ujanja mwingine, na ile ni backup. Kwa hiyo tuongezewe na UPS nyingine ziwe zinasaidiana katika utendaji wa kazi. Mara nyingi tunapokwenda function za nje tunategemea ZECO watuletee generator. Na mwisho wa siku nakumbuka tumefanya mkutano wa kampeni tuko Chwaka. ZECO akanambia, fundi Hamdani, tunakuombeni mtafute generator yenu portable ya kuchukua mnapokwenda katika kazi zenu. Si kwa nia mbaya, hajaambiwa nia mbaya. Sisi ni binadamu. Tegemea totally tuja kufeli. Kwa hiyo tafuteni generator yenu ya portable ya KVA kama 5 kwa vyombo vyenu hivi hapa, nafikiri itakusaidieni. Na hilo swala lishazungumzwa, lakini nafikiri bado matekelezaji wake. Hii jengo letu kubwa kwa umbile, lakini lina matatizo ya ofisi. Watu wengi hawana sehemu za kukaa humu. Kuna piga kamera humu hawana sehemu ya kukaa. Kuna mafundi madereva humu hawana sehemu ya kukaa. Hata mimi mwenyewe naongea hapa sina sehemu ya kukaa. Sasa ninachogomba kule nyuma huku, nyuma ile jengo huku kuna banda limejengwa zamani limeandikwa TVZ Training Center. Kwa ushauri liezuliwe, lipigwe linta kozi mbili juu, liezekwe, zikatoa ofisi.
Mheshimiwa Waziri, tunashukuru sana kwa ujio wako. Katika hawa viongozi ambao umekaa nao hapo mbele, baadhi ya viongozi hakuna changamoto zetu wasizozijua. Labda tunaeleza kwa sababu wewe ni mpya kwetu, lakini wote hawa wanajua, na haya tunafanya marudio tu. Sisi tunachosema kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu, kama alivyosema Mheshimiwa Rais katika hotuba yake ya Pemba juzi, hakuna haja ya kumtafuta mchawi, wachawi tunawajua. Cha msingi ni kutuondolea wachawi ambao wamo katika shirika hili, ambalo wanasababisha shirika hili kila siku likae hapo hapo. Nadhani wanajulikana vizuri sana.
Na inshallah kamati yako ulioiunda au ulioielekeza kwa ajili ya kuja kusaidia wewe kazi, watakupa maelezo kamili na utajua wapi uanzie kufanya kazi. Sisi wafanyakazi tunawajua nani na nani ambaye anakwamisha hili shirika lisiende mbele. Ila wakubwa zetu humu ndani lawama kubwa ni kwa wafanyakazi, lakini wao wanashindwa kujitizama ni kitu gani ambacho sisi, kwa sababu tunatumwa tu, fanya hivi tunafanya, fanya hivi, ndio maana tukawekewa mashifti. Lakini wao ndo sosi ya kudumaza hili shirika, baadhi ya viongozi. Tunaomba Mheshimiwa Waziri, tusafishie hili shirika, baadhi ya viongozi hatuwahitaji tena. La pili, muda wa kuonesheana vidole umepita, ni muda wa kufanya kazi. Tuwekee watu wenye uchungu wa shirika hili. Kuna baadhi ya watu wanalifanya hili shirika kwa manufaa yao na familia yao na wake zao. Tunachotaka sisi kutuondolea na kutuwekea watu ambao wana uchungu na shirika hili na wafanyakazi sote. Mheshimiwa Waziri, nasema hili kwa sababu sisi watangazaji, nazungumza kwa upande wa watangazaji, unavyotuona, tunavyovaa, tunavyopendeza pale, nguvu zetu sisi wenyewe. Walikuja wapambaji, nikupe siri, na daftari hili hapa ambalo lipo kwa ajili ya watangazaji ambao wanaandika. Ukishapambwa unaandika, bado halijaja ndio lilikuwa linaanza kazi hili. Mheshimiwa Waziri, ulikuwa mtangazaji unapambwa, unaandika jina, unatia saini, kwa mwezi wanalipwa. Mpambaji hao wawili wanapamba watangazaji 6 5. Pigeni hesabu nyinyi wafanyakazi wenzangu, kwa mwezi wanapokea kiasi gani ambao ni wapambaji wawili? Na inawezekana hapo wanatupita sisi ambao tunafanya kazi humu asubuhi na mchana. Lakini tumeshukuru sana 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 sana, bila kuja kutuuliza, lakini ulichokifanya kuwastopisha wale wapambaji umetufurahisha. Kwanza wale walikuja bila kushirikishwa sisi. Sisi tuliitwa tu, kuna 1, 2, 3. Kwa nini pesa hizi ambazo mnawapa hawa wapambaji, kwa nini msituangalie sisi kwanza? Alafu mazali kwenye kupamba wenyewe tunajimudu. Tatizo mavazi, tukaambiwa kila baada ya miezi 3 ukitaka utapambwa, hutaki basi. Jengine Mheshimiwa Waziri, studio unayoiona ni moja tu kule. Studio ziko nyingi. Sijui burudani, studio ile unaoiona. Taarifa ya habari, studio ile unaoiona. Vijana na muziki, studio unaoiona. Vipindi vyote unavyojua, waulize mafundi na wataalamu wenzetu, kwa sababu sisi wengine hatujui. Kwa nini inatumika studio moja na kati studio nyingine zipo? Kwa nini? Kaangalie kitengo cha newsroom. Ndiyo TV habari, lakini kaangalie newsroom. Utasema hii sio newsroom, eti ndo sehemu ya kutengeneza habari. Hili kama nilivyokuambia Mheshimiwa Waziri, hakuna haja ya kumtafuta mchawi. Mchawi tunawajua. Cha msingi tunachotaka sura mpya katika viongozi wetu. Hamna hata mmoja wa wafanyakazi wenzangu waliokuwa na hawa viongozi waliokuwa humu hawajui changamoto zetu. Wanatusikiliza tu hapa kama hadithi tunapakwa pakwa, lakini wanajua changamoto zetu zote na hakuna uamuzi wote. Kila mtu anakula kwa upande wake na nafasi yake. Hilo Mheshimiwa Waziri tunakuomba, Mwenyezi Mungu atakujalia katika kupambana na hili. Ina wafanyakazi wenzangu vile vile nawaomba, unaposema ukweli, siku zote msema ukweli anaonekana mbaya na fitna. Mimi Mheshimiwa Waziri naitwa Shawishi kwa sababu siko tayari, lakini ni sehemu yangu ninaoshinda kuanzia asubuhi mpaka jioni, na sehemu yako yote unaoshinda kuanzia sehemu ya asubuhi ni nyumbani kwako. Nikisema shawishi, baadhi yao wafanyakazi wenzangu, baadhi yao viongozi. Kwa nini umesema? Kwa nini umeuliza? Kwa nini umehoji? Lakini ni haki yetu. Uzalendo kwanza, mambo mengine yanafuata baadaye. Mheshimiwa Waziri, humu kila mtu na sehemu na muda wake wa kazi. Sisi tunaitwa katika functions za kazi. Huyu kapangwa kazi yake saa 2, huyu mwingine saa 4, huyu saa 3. Gari hii moja, pengine gari inatoka inapeleka wafanyakazi wa saa 2, mimi kazi yangu saa 4. Pengine niko beach resort, unakufuata mtu anakuambia gari sitoi mie gari sasa hivi, muda wa kutoa gari sina, kana kwamba umeenda kumuomba gari yake binafsi, na wakati gari ulomwambia Ni gari ya shirika. Humu ndani kuna utitiri wa viongozi, kila mtu bosi, kila mtu humu bosi. Humu utitiri uliojaa ni wa viongozi, lakini kutokana na mfumo huu tunaenda kila mtu bosi, utitiri wa mabosi umejaa, hatutofika popote. Mheshimiwa Waziri, asante sana kwa kusikiliza.
Ambalo linagusa shirika lenyewe ili kuweza kuleta ufanisi, ikiwemo changamoto zinazosimamisha au zinazofubaza utendaji wa kazi. Katika eneo hili tuna tatizo la vifaa, tuna tatizo la majengo, yani office, tatizo la vifaa vya kurushia matangazo moja kwa moja, swala la Obivan au kuunga kwenye satellite, na pia tuna tatizo kubwa la uhaba wa magari, na pia tuna tatizo kubwa la mafundi wetu pamoja na watangazaji wetu kuwa na vifaa ambavyo vinavyohitajika kwa kufanya kazi ili waweze kwenda na wakati. Hili ni tatizo moja ambalo lipo, na Mheshimiwa Waziri ulipofanya ziara yako ile iliyopita, ulipopita kwa baadhi ya section pia hili ulipata. Eneo la pili kubwa linaonekana lipo katika swala la utawala ndani ya ZBC. Utawala kwa maana mambo administratively ya wafanyakazi, ambapo kwenye maeneo haya mengi nitamwomba mkurugenzi mkuu kwa yale ambayo tutakuwa na ufafanuzi nayo basi aweze kuyatolea ufafanuzi, na yale yote ambayo waliokuwa wameyatoa nadhani kama kawaida yako unatuagiza kwamba yaweze kufuatiliwa na yapatikane majibu yake. Na eneo la tatu lililotajwa hapa ni swala ambalo linalohusiana uhusiano wa kikazi, uhusiano wa kijamii baina ya wafanyakazi wetu, pamoja na kujaliwa na kutambuliwa juhudi zao wanazozifanya, pamoja na wao kujua wajibu wao na viongozi kujua wajibu wao, na nani anapaswa kumtuma nani, na nani anapaswa kufanya kazi wapi, na nani anapaswa kuwajibika kwa nani. Tulivyofanya ziara ile ya mwanzo kufanya Mheshimiwa Waziri, mengi yalielezwa ya vifaa na vitu vingine vyote hivi, na tayari kama Mheshimiwa Rais alivyoelekeza kwamba Mheshimiwa Waziri akutane na wadau, wadau manake ikiwemo wafanyakazi wanaohusika kwenye eneo, na baadaye waeleze changamoto zilizokuwepo, na kisha zile changamoto ziweze kufanyiwa mpango kazi pamoja na kuwekewa bajeti yake. Kuhusiana na mambo yote yanayohusiana na maslahi ya wafanyakazi wakiwemo mawio, fedha, mambo haya kama mkurugenzi mkuu atakuwa na jawabu nayo, basi angeeleza kidogo ili aweze kutupa ile picha halisi inahusiana na swala hilo. Ningemwomba mkurugenzi mkuu kama ataweza kurespond chochote, na baadaye ili Mheshimiwa Waziri uweze kujumuisha, kwa kuwa tutakuwa tunaendelea section kwa section, nadhani tutaweza zaidi. Mkurugenzi mkuu, karibu.
Lakini ninalotaka kusema mimi tu ni kwamba tunafanya kazi, na moja ya jambo ambalo nililopewa mimi baada ya kuteuliwa kwa mkurugenzi wa shirika mwaka mmoja na nusu uliopita, nimeambiwa hapa ZBC kuna mpasuko mkubwa sana. Niliitwa Ikulu nikaambiwa hivyo. Nikaambiwa tunakupa kazi ukamalize huo mpasuko. Nikasema nitajaribu, kwa sababu wafanyakazi baadhi najuana nao, lakini wengi ni wapya, about 70% nikasema ni wapya, sielewi hasa kiliomo humo ndani ya shirika, lakini nikasema nitakwenda. Wakati ule mpasuko ulikuwa unasemwa wa kisiasa, kuna wafanyakazi wa chama cha upinzani humu ndani wengi na kuna wafanyakazi wa CCM, na hawa wanalumbana na wanatizamana katika utendaji wao. Baada ya kukaa miezi mitatu hapa nikagundua kwamba sio kweli, ni interest za wafanyakazi wenyewe, nani anapata nini, nani anakosa nini, nani anataka nafasi gani, ndo zilokuwa zinasababisha mpasuko ulikoko hapa. Jambo jingine ambalo nilipewa ni kuliunganisha shirika liwe shirika moja tu, kwa sababu watu wa redio walikuwa wanajiona wao wametengwa Ni watoto wa kambo, walikuwa wanajihisi hivyo kwamba kila kitu kilikuwa favored kwa TV. Kutibu jambo hilo, mimi nikahamishia ofisi yangu kuu radio, kwa sababu za kihistoria pale ndo makao makuu ya utangazaji. Lakini jambo muhimu zaidi tulilolifanya kwamba hakuna mfanyakazi wa radio, hakuna mfanyakazi wa TV. Mtu anapangiwa kazi kutokana na nafasi ambayo anaweza kuifanyia kazi. Ikiwa unatangaza radio, kama una uwezo wa kutangaza kwenye TV pia unazo hizo sifa, uende ukatangaze huko. Baadhi ya wengi wakawa wana ati ati, hawataki kuja huko TV na nini. Wengine nikalazimisha mimi lazima waje watangaze, lakini kwa sababu ya inferiority complex wengi waka retain, wakawa wanakuja ofisini kuniomba mimi warudi kule. Wengine kutokana na hali nafikiri wanaona ugumu kukaa kwenye kioo, mambo mahitaji yale, kujipamba sijui nini na nini, mambo kama hivi, wakawa wanaona ni afadhali radio, hawaonekani, wanatangaza tu. Lakini nilijaribu hata mafundi wote kuwachanganya wajifunze kazi zote. Hakuna fundi wa radio, hakuna fundi wa TV, wajifunze wote, na nikalazimisha wanafanya kazi huku na huku. Sisi wakati tumeanza kazi, mimi mwaka 77, crew ndogo ya TV ilikuwa watu wanne, crew ndogo kabisa watu wanne. Sasa hivi crew zinazokuja kutoka Ulaya hapa zina watu wawili tu. Hao watu wawili wanaweza kufanya kazi zote. Kwa hivyo unapoona ameondoka huku amepelekwa huku, hii movement yote ya watu ni kwa sababu ya kuweza kumeet demand na kwa mfumo ambapo vyombo vya sasa vinaendeshwa. Lakini jambo jingine ambalo limejitokeza hapa sana ni hili swala la maposho. Serikali imefuta maposho yote isipokuwa maposho hayo mawili, posho la likizo na posho la overtime. Sisi tulijaribu sana hapa mpaka kufikia Oktoba kuwa karibu maposho yote wa madai yote ya wafanyakazi ya maposho hayo tulikuwa tumeshayamaliza. Nafikiri kulikuwa na kama watu 10, 15 waliambiwa walisahauliwa, lakini karibu hakukuwa na mfanyakazi ambaye anadai hata senti 5 by Oktoba, na hilo lilikuwa ni agizo la bodi au hizo wanazosema kwa mfano Baraza la Wawakilishi. Baraza la Wawakilishi shirika halilipwi tena, tulikuwa tukilipwa hapo mwanzo. Sasa hivi Baraza la Wawakilishi halitupi hata senti 5 kwa kazi zote tunazofanya kule. Kwa hivyo hizo pesa hazipo kabisa, na wala msitarajie kwamba tutazitoa, kwa sababu sisi katika bajeti yetu kitu hicho hakipo. Baraza la Wawakilishi mtu anakwenda asitegemee kwamba atalipwa. Kama baraza litatuambia kwamba linatupa tena hizo pesa, kwa sababu zile pesa zilikuwa ni agizo la Rais, Wizara ya Fedha waliambiwa watoe hizo pesa kwa Baraza la Wawakilishi, watupe sisi kama bunge linavyofanya. Sisi tuna utaratibu wa vikao, tuna vikao vya mwezi vya wafanyakazi wote na tuna vikao vile ambavyo kila section inabidi wakae wafanyakazi wazungumze mambo yao. Lakini wafanyakazi walidai hilo swala la mapodozi, tukawaita viongozi wa utangazaji wa sehemu ya watangazaji hapa na radio, tukakaa nao, mfumo gani tutumie. Mimi nikawaeleza kwamba studio zote zinakuwa na saloon, hakuna posho la mapodozi. Nendeni katika kituo chochote kile mkatafute kituo gani cha TV kina posho la mapodozi. Mimi nimefanya kazi vituo vitano vya nje ya Tanzania, Afrika, hakuna posho la mapodozi, lakini kuna saloon ambapo wafanyakazi watangazaji wanapambwa na watu wengine wanaokwenda studio, sio watangazaji tu. Na nafikiri siku 3 au siku 4 hivi baada ya kuanza, sijui muda gani, ndio pale Mheshimiwa Waziri ukasitisha huo mkataba. Lakini haukuwa ni mkataba wa mtu, ulikuwa ni mkataba wa kamati ya uongozi, kwa sababu tulikaa viongozi wote tukakubaliana kwamba kwa shilingi 5,000 tunaweza tukamudu mfanyakazi apambwe. Hali ambayo mnaiona hivi sasa kama wafanyakazi, hali ngumu ilivyo, ni hali ya upatikanaji wa fedha. Sisi tunakaa tunasubiri, tunaendelea kusubiri.
Tunakwenda tunafanya shughuli zote kwa pesa tunazozikusanya sisi wenyewe.
Michango yenu mlioitoa inaonesha wazi na mumeakisi kwamba wananchi wana haki ya kuilalamikia ZBC, kwa sababu nyote mnafahamu kwamba ZBC inalalamikiwa mno. Hata Mheshimiwa Rais anailalamikia ZBC. Kama hamjui, naomba nikwambieni, ufanisi haupo kabisa. Kwa hivyo nilitamani niwasikie, pengine yale ambayo niliyasikia si ya kweli, lakini nimekuja kusikia mwenyewe. Mkurugenzi, kabla ya kuendelea, kuna maswali mimi nataka nikuulize kuhusu posho zilizofutwa na serikali, sijui niseme na mamlaka gani, labda kuna document yoyote ambayo imefuta maposho? Haya basi, hiyo document nitaiomba leo nifike ofisini kwangu, nataka kuipitia. Lakini la pili, kulikuwa na mkanganyiko, kwa wewe unasema 10,000, wao wanasema 5,000. Hiyo kupeana, yani wengine wanasema 10,000, wengine wanasema 5,000. Pia hiyo nataka uniletee clarification. Lakini jengine, baada ya kuja hiyo sakula ya kuzuia maposho, huko nyuma posho zilitakiwa kutoka. Nataka nijue nani amepata, nani amekosa. Lazima nijue, kwa sababu kwa mujibu wa wafanyakazi huko ilikoruhusiwa kutoka pia walikuwa hawapati. Naomba maelezo ya kina na nayahitaji ofisini kwangu niyapate. Lakini jengine, suala la usafiri limelalamikiwa kwamba usafiri, kuna gari haina breki, kuna gari haina honi. Na tumepata baadhi ya maelezo, wewe utatueleza zaidi kwamba kuna ile service, nadhani inakuwa kila mwezi gari inafanywa service, ikienda service maana inajulikana tatizo ni nini. Sasa mfanyakazi anaponiambia gari inaenda kumchukua haina honi au breki, maana honi pia fadhali, lakini breki hapo sijaelewa. Pia nataka unieleze utaratibu mzima wa magari. Lakini kuna kitu pia, ndugu mkurugenzi, naomba kifanyike. Nataka ripoti ya mapato yote yanayotokana na matangazo yanayofanywa na ZBC. Nafahamu kuna matangazo yanaletwa na watu binafsi, kuna matangazo yanaletwa na mashirika ya serikali, kuna matangazo yanaletwa na mtu mmoja mmoja, na yote kwa mujibu wa utaratibu, una utaratibu wake wa kulipia. Nataka mapato yote, mhasibu wako mwambie tena haraka, kwa sababu nimeleta barua wiki mbili zilizopita haijajibiwa. Leo nakwambia hapa, nataka hiyo mchanganuo haraka iwezekanavyo. Lakini jengine, nataka bank statement za malipo yote ya matangazo. Kwenye ziara yangu nilikuuliza tunalipaje, ukasema tunalipa through bank, hatulipi cash. Nataka bank statement zote mimi kama waziri. Lakini jengine, nataka kujua kwa maandishi hapa, sitaki tena kujibiwa, tushatoa hapa, niletewe tu ofisini document. Nataka ikifikia muda zikitoka OC zile posho au madeni ambayo wafanyakazi wanadai, ikiwemo kama posho za likizo, kama zile 5,000 za mikutano ya kampeni, nataka walipwe wote. Hizo OC manake munyime activity zote, lakini zile haki za wafanyakazi kwa wakati ule ambazo walistahili kupewa na hawakupewa, naomba sana wapewe haki zao haraka iwezekanavyo pindi itakapoingia OC. Lakini pia suala la pesa za baraza la wawakilishi kwamba nyuma zilikuwa zinatoka lakini sasa hivi hazitoki. Hapo zilipokuwa zinatoka wafanyakazi wameendelea kusema hawakupewa. Nataka clarification ya suala hilo, na kama hawakupewa yahesabiwe madeni yao na walipwe kwa wakati. Lakini ile jengine generally nataka niseme ndugu zangu, suala la watu kufanya kazi kwa mazoea nililizungumza kwenye ufunguzi na lirudia. Malalamiko yenu pia yanaonesha jinsi gani watu hapa wanafanya kazi kwa mazoea na jinsi gani watu wanafanya kazi kwa udugu pia. Kwa bahati nzuri, Mheshimiwa Rais katika ziara yake ya Pemba amefafanua kwamba imefikia pahala ukigusa hapa unaambiwa huyu wa huyu, huyu wa huyu, wa huyu. Kwa hiyo kwa ZBC hili jambo nadhani ifikie pahala enough is enough.
Tufanyeni kazi kwa mujibu wa taaluma zetu, tufanyeni kazi kwa mujibu wa ile majukumu yetu ya kazi. Unapoajiriwa unapewa majukumu yako ya kazi. Sasa kama unapewa majukumu yako ya kazi, halafu kuna kitu anatakiwa afanye mtu A, we unampa mtu B kwa sababu tu una udugu naye, hilo jambo sitoweza kulivumilia. Na niseme tu nitalifuatilia kwa ukaribu, ili kama bado lipo, manake lazima tulipige vita na tuliondoe kabisa. Kwa sababu baada ya kusogea mbele tukaliendesha shirika, tunarudi nyuma. Na nashukuru Mungu nimepata jawabu ya moja kwa moja kwa nini ZBC inafeli. Instead ya kufocus kwenye kazi, tunakuja kufocus kuangaliana wenyewe kwa wenyewe. Na sabotage wakati mwingine za makusudi zinafanyika. Mkurugenzi, watu wako wa newsroom mimi siwajui, lakini hawafanyi vizuri. Imetoka taarifa, waziri amekutana na vyama vya michezo 6 katika ofisi za wizarani kwake. Vyama hivyo vikatajwa. Video imerushwa, waziri yuko na watu wa ZFF wiki 2 zilizopita. We umeajiriwa kwa taaluma yako, au labda unaona unamkomoa tabia, unamkomoa waziri. No, unaharibia ZBC kama shirika, sio mimi. Kwa hiyo ufanisi haupo. Waziri nani, activities za Mheshimiwa Rais live imekwama, imebidi watoto wahamie Zanzibar Cable, wahamie Channel 10, haitizamwi. Yet mpira wa yamle yamle wanataka kurusha live, vitu vingine mmewazuia, wakati nyinyi you can't. Jamani, haiwezekani. Kama kweli mnataka kupewa hadhi, na nyie wenyewe mjitambue, mjipe hadhi, mfanye kazi kwa mujibu wa taaluma zenu. Lakini kwenye masuala ya maslahi wafanyakazi, tukilose tunawanyima morali hawa ya kufanya kazi, kwamba pesa inaingia, unatoa priority kwenye kupamba, wakati ile posho yake 5,000 ya mkutano wa dole hujamlipa, hawezi kukubali. Pesa ikipatikana, tizama kwanza nyuma, umeacha pengo gani, limalize, halafu tutaangalia la mbele. Kwa sababu mimi ninachokiona, kuna wafanyakazi wanatangaza hawana hata poda, na ni wazuri tu, mimi nawaona wanapendeza tu. Tumetoa priority kwa kitu ambacho mi niseme hakikuwa na umuhimu at that time. Yaani mpambaji anakuja kumlipa mtu 5,000, 5,000 ile ile ndio mlitakiwa mlipwe huko kwenye mikutano, hamkulipwa. Hata mimi nisingekubali mkurugenzi, na yoyote anayejielewa hakubali. Lakini tumesema wenyewe hapa kwamba wameamua, umepitishwa mkataba, ndo ameitwa au wahusika wa kupambwa, hawawezi kukubali. Huo si utaratibu wa ushirikishwaji. Unapotaka kuamua kitu, ndio maana tukaamua na sisi na Mheshimiwa Rais tukutane na wadau before deciding. Kaa na wale wahusika wa lile jambo, mshirikishane. Hamtokubaliana yote, lakini yako mambo mtakubaliana, ndio mnakwenda kwenye utekelezaji, ndio tunapopata legitimacy and legality of the decision ambayo tumeiamua. Lakini leo hii kwa sababu mie mkubwa, watakitaka watapambwa. Yes, kwa sababu sisi ni watu wazima, tunajielewa, taratibu za kazi tunazijua. Lakini nakubaliana nawe mkurugenzi, mazingira sawa ni magumu, lakini je, treatment ya wafanyakazi wetu ikoje? Hawa ni wafanyakazi wa kawaida, wana struggle, wanakesha, hawana taaluma, halijazungumzwa la mafunzo, hakuna mafunzo for almost sijui muda gani. Wanalia kwa sababu tumenunua vifaa vipya, tumenunua vifaa vya kiteknolojia, wanatakiwa waendane navyo kwa mujibu wa mahitaji ya sasa. Training hamuwapi, halafu mnakwenda mnawa command, utapambwa ukitaka usitake. That is very much unfair. Tuwe honest. Yani haielekei kabisa. Mkurugenzi, huku juu kwenye kazi yako ya utendaji, kwa maana kuwa vitengo, bado unayo kazi kubwa ya kufanya. Na kuna neno itabidi nitumie, ukishindwa kufanya itabidi wizara ifanye kwa niaba yako. Pitia nani kitengo chako kimoja kimoja, kagua tena upya ufanisi, changamoto iko wapi. Lakini Mheshimiwa Rais amesema tusitizamane machoni. Kama mtu anafanya vibaya mtoe, muweke eneo ambalo anaweza kufit. Usifosi kukaa pale kwa sababu tu kuna pengine maslahi au pengine ndo jamaa yako unampenda. Haiwezekani.
Hatuwezi kwenda hivyo, hatuwezi kwenda hivyo. Kwa hivyo mimi nimesema nizungumze haya kwa hisia kidogo, kwa sababu kwanza mumeyaleta wenyewe na niwapongeze kwa hilo. Lakini kama nilivyosema, nitapita kitengo kwa kitengo na sitaki mkubwa yoyote, nataka wafanyakazi watupu. Miongoni mwa njia ambazo zitatusaidia, kwa sababu kuna wakati inatokea watu wana lose confidence kwa sababu wakubwa wako yuko mbele, uso umeumbwa na haya. Siku nitakayokuja kwa ajili ya sekta kwa sekta, sitaki kiongozi yoyote. Nataka kusikia ladha halisi. Nataka tutoke hapa si kwa kukomoana, lakini tutoke hapa tukiwa na solution ya shirika letu litakwenda vipi. Lakini na mwisho kabisa nitoe angalizo kwa baadhi yenu mnaotumika vibaya kunichafua mimi kama waziri. Nyinyi ni nazi, mimi ni jiwe. Na mimi nimeletwa hapa kwa mujibu wa utaratibu, nafanya kazi kwa mujibu wa utaratibu. Ni kweli inawezekana najifunza kwa sababu ndo kwanza nimeingia, lakini bado kuna mamlaka imeniweka na ndio itakayoniwajibisha, sio mfanyakazi wa ZBC. Kwa hivyo niwaombe sana, kuweni makini na mitandao yenu mnayotumia kutuchafua baadhi ya viongozi, kwa sababu tunagusa pale ambapo pana dhambi zenu. Mwisho kabisa, nawashukuruni wote. Nimefurahi leo kupata angalau machache. Ndugu mkurugenzi, niombe sana maelekezo yangu yafanyiwe kazi kwa wakati. Tunataka kutafuta mwarobaini wa kutibu maradhi yote na kuhakikisha ZBC inaenda sawa. Tumepewa maelekezo tusimuonee mtu, lakini pia tusimuendekeze mtu kwa sababu ya uzembe wa makusudi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.